Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrendi huku kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Paula pamoja na Juma Lokole. Juma Lokole ameamua kumvaa mjomba wake, na watu wengi sana naona hapa wamejitokeza wakimshambulia, wanamwambia Paula, acha kuja mjini kwa kasi sana kwa kufakamia vitu. Unajua wewe unapambana kuendelea kubaki kwenye midomo ya watu, unapambana uweze kukuza jina lako, lakini kuna vitu vingine ambavyo unavifanya sio vizuri kwa afya yako. Sio vizuri kwa afya yake. Kuna video moja ambayo ameweza kuipost kwenye page yake ya Snapchat, mwanadada Paula Masanja. Watu wanamwambia kwamba Paula, punguza, unakuja kwa kasi sana na mwisho wa siku utakuja upate madhara ambayo sio mazuri. Na hii video bana ni video ambayo imemuonyesha mwanadada Paula akiwa anavuta shisha. Sasa Juma Lokole amemvaa, amemwambia kwamba vitu vingine vyote unaweza kufanya, lakini sasa hizi sio za kufakamia kwa sababu zina madhara sana. Na kumbuka kipindi cha nyuma pia serikali iliweza kuingilia kati na kusema kwamba jamani, sehemu ambao wanakuwa wanatoa huduma ya shisha ipigwe marufuku sana, kwa sababu ni sawa na mtu ambaye anavuta sigara. Kwa hiyo maana yake unajua sigara ni hatari kwa afya yako. Kwa hiyo the same kwenye shisha ni hivyo hivyo. Waliweza kufikia watu wakapiga marufuku, lakini bado zinaendelea, zipo na kawaida na mambo yanaendelea kama kawaida. Sasa mwanadada huyu Paula, baada ya kuwa ameonekana akiwa anavuta shisha, Juma Lokole amekuja akaposti video yake kwenye page yake ya Instagram, baada ya kuitoa kule Snapchat, akaja akaipost kwenye page yake ya Instagram Juma Lokole, na maoni ya watu amekuwa ni mengi sana wakimwambia kwamba huyu mtoto amezidi sasa, amekubuhu, anakuelekea ni kwenda kuugua, halafu aanze kuomba misaada kwenye mitandao ya kijamii. Hebu tuangalie kwanza hiyo video ambayo Juma Lokole ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram ikimuonyesha Paula akiwa anajidunga shisha, na mambo na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana by the way, watu wakimshauri aache. Kama utaangalia video, unaona bidada sasa hivi watu wanamwambia kwamba ameingia mjini kwa kasi sana, analazimisha kila kitu kiende kama anavyotaka, lakini wanamwambia ni hatari kwa afya yako, jichunge sana, utapotea, we mtoto utapotea, utapotea kabisa. Juma Lokole akaja akamwambia, akaja akaposti baada ya kusema hivyo, baada ya kuposti hiyo video akaja akasema kwamba, akamwambia Paula, akamwambia kwamba Paula my uncle, hayo madude sio mazuri, achana nayo kabisa, na kuomba na kuomba please, hayo mambo sio mazuri, achana nayo kabisa. Lakini ndo hivyo, yeye kashapenda, yeye ndo mvutaji, anaona sio kesi. Unajua sometimes unaweza kumshauri mtu akaona kama vile huyu jamaa naye ndo ajue kabisa raha iko wapi. Wasi kwamba najisikia vibaya kuona binti mdogo ambaye ana fursa ya kutengeneza future yake vizuri anafanya vitu vya hovyo kiasi hiki. Ni kwamba hana watu wa kumshauri au ndio sikio la kufa lisikii dawa. Kikweli mimi naumia sana. Wasema dia wazazi, zingatieni sana malezi na mkumbuka mtoto ule umleavyo ndivyo akuavyo, na mtoto wa nyoka hawezi kuwa siafu. Huyu mtoto ameshashindikana, lakini nakuomba Kajala Masanja, nakuomba Kajala Masanja, huyu mtoto umtoe kwenye haya mambo, anazidi kuharibika day after day. Wasema dia wazazi jamani, zingatieni malezi. Wasema Yesu Kristo anakupenda, mwamini leo kabla amini kuwa alikufa na kufufuka kwa ajili yetu na kuwa mpatanishi wetu kwa Mwenyezi Mungu. Wasema hivi alipofikia anaweza kushaurika kweli huyu mtoto? Maana sasa hivi ameshashindikana kabisa. Mimi namuona Juma Lokole huyu Paula sidhani kama ni wa kushaurika tena, kwamba Paula sasa hivi alikofikia si wa kumshauri tena. Watu wanamuona kama vile hawezi kuelewa chochote, hata ukimshauri vipi hatoelewa. Huyu ni shabiki anakwambia Juma Lokole alikofikia huyu binti si wa kushaurika tena. Tabia yake tu tumeshaonekana kwamba hawezi ukamshauri akakuelewa kabisa. Kwa namwambia Juma Lokole, kwa sababu yeye mwenyewe ndo kaamua kufanya hivyo, mwache afanye, akipata madhara itakuwa ni juu yake.
Unasema kwamba mwanafunzi aliye masomoni kusomea udaktari hatimaye yupo laboratory akisoma kwa vitendo ili ajiliwe Muhimbili kitengo cha moyo. All the best Dr. Paula. Wasema kwamba ameanza kama babake mdogo. Wasema hatimaye Juma leo kaokoka, thanks God. Wasema sijapenda kozi ana jina kubwa, angetakiwa ajitengeneze fursa ye mwenyewe na baadaye aje kuwa mtu mkubwa na sio kufanya hicho kitu ambacho anakifanya. Anakosea sana kikweli, anakosea mno. Mimi nawaambia tu wazazi wake ndo wana kazi. Wasema your uncle nao anasomea udaktari sayari ya Jupiter, njooni mpate tiba maridhawa. Wasema habari hatari mno kwa afya, hatujui tu vijana tunaona kama vibe na ujanja, lakini kiukweli afya inaathirika pakubwa mno bila kujua. Wasema Harmonize amemharibu huyu binti na mama yake. Huyu binti kajifunza kuvuta bangi pale Konde Gang. Sasa yeye badala ya kuvuta, yeye anaoga kabisa bangi huyu binti sasa hivi. Harmonize huyu mtoto watakulani wazazi wake endapo ataharibikiwa. Wasema hapo hata miaka 20 hajafikisha, lakini anayoyafanya sasa, I say huyu mtoto ameenda kushindikana. Wasema leo umeongea point wewe Choko, just wait 10 to 10 years she will suffer, alafu atakuja aanze kuomba misaada na wala hatoipata. Wasema nilijua utamwambia atumie. Wasema mwache mtu aenjoy maisha, shisha lakini sio nzuri kwa afya yake. Vizuri sana Juma Lokole umeweza kumuonya. Wasema achane nini wewe, mtoto wa nyoka ni nyoka, maji hufuata mkondo. Yeye hataki kujificha ficha, anavuta live. Walio wengi wamemkataa sana Paula. Watu wanamwambia Paula, jamani punguza, Paula acha. Paula acha, kwa kweli sio vizuri unachokifanya, hata kama ni ustaa basi huo ustaa unaenda vibaya kwa upande wako. Wasa kwamba The real Paula mwanangu, hata ukinitukana sawa, ila kama mzazi naumia. Nini hicho unachofanya mwanangu kwenye mwili huo? Si I say nimeumia da, naamini utabadilika. Mungu akusaidie tu binti yangu uweze kubadilika kweli. Nakupenda sana Paula, sipendi nikuone unaharibikiwa binti yangu. Ni mashabiki ambao wana upendo, mashabiki ambao wanaona Paula future yake inataka kupotea kwa sababu ya vitu vya ajabu ajabu. Ndio maana wanaumia, wanamwambia Paula acha, Paula acha kuvuta hayo mambo, sio mazuri, kwa sababu mwisho wa siku yanakuharibu wewe na afya yako kiujumla. Kwa hiyo naomba uache mara moja. Wanasema kwamba rafiki wa kweli ni yule ambaye anakuambia ukweli, lakini japokuwa watu hawatupendi kuambia ukweli, unaweza kuona kama vile hapa anaingilia maisha yangu, lakini anakushauri kitu ambacho ni cha ukweli kabisa. Wewe sijui una maoni gani? Aweka comment yako hapo chini mimi nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwa channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maanisha ni kwa subscribe, baadaye itatokea alama kengele, guse mara moja kuhakikisha kabisa unapata taarifa zetu daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.